أحسنت، جزاك الله خيرا. قال رحمه الله تعالى ابن كثير: قال الإمام أحمد: حدثنا عبد الرزاق أخبرنا عبد الله بن بحيرة القاص أن عبد الرحمن بن يزيد الصنعاني أخبره أنه سمع ابن عمر يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى يوم القيامة, ambaye itamfurahisha yeye kutizama siku ya kiyama. Man sarrahu, ambaye atapendezwa, an yanzura, atizame, ila yaumi alqiyama, siku ya kiyama, kaannahu ra'y aini, kana kwamba anaiona siku hiyo mbele yake kwenye ukingo wa macho yake. Faliyaqra, asome idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat. Mtu anataka kutizama kiyama akielewe vizuri, kama anakiona mbele, asome sura hizi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Abbas aidan min Abd Azim al-Anbari an Abd Razzaq bih, hadith sahih. Qala ta'ala: idha ash-shamsu kuwirat. Aqsama subhanahu wa ta'ala bibadhi المخلوقات كما سياتي, lakini hapa anasema idha shamsu kuwirat. At-takwir, maana ya takwir wametaja maulama maana nyingi, lakini maana ambayo ni aqrab hiya al-ilfaf. Idha shamsu kuwirat ay luffat farumiya biha, pindi jua litakapokunjwa na kutupwa. Idha shamsu, pindi, yani itakapokuja kufika siku hiyo, pindi ambapo jua litakunjwa na kutupwa. Hapa Ibn Kathir ametaja kauli nyingi. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas: idha shamsu kuwirat, yani adhlamat, yani jua litakapokuja kutiwa giza. Waqala al-Aufi anhu dhahabat, wengine msema jua litakapokwenda. Waqala Mujahid idh mahallat wa dhahabat, litakapokwisha na kuondoka. Waqala al-Dhahhak qala Qatada dhahaba dhawha, mwangaza wake utakapoondoka. Kisha akasema qala Ibn Jarir was-sawab min al-qawli indana, amesema Ibn Jarir kauli ya sawa kwetu sisi fi dhalik anna at-takwir, maana ya at-takwir jam'u shay ba'dhuhu ala ba'd, ni kukusanya kitu baadhi kwa baadhi. Jam'u shay ni kukikusanya kitu ba'dhuhu ala ba'd. Ibn Kathir, Ibn Jarir at-Tabari asema hivyo. Kwa hiyo takwiri maana yake ni kukusanya kitu. Wa minhu takwiru al-amama, na miongoni mwa maana za takwir kuzungusha kilemba huitwa takwir, al-imam al-mukawwar ndio hivyo. Wa huwa lafuha ala ras, naye ni kuzungusha kilemba kichwani. Wa katakwiri al-kari wa hiya jamu thiyab ba'dha ila ba'd. Famana qawluhu ta'ala, Ibn Jarir asema maana ya kauli yake ta'ala kuwirat ay jumia ba'dha ila ba'd, itakusanywa jua hilo baadhi kwa baadhi. Thumma luffat farumiya biha, kisha litakunjwa na kutupwa huko. Wa idha fuila biha dhalika dhahaba dhawha, ikifanywa hivyo mwangaza wake unaondoka. Kwa maana ya kuwirat, jumia wa luffat farumiya biha, itakusanywa na kukunjwa na kutupwa, itakunjwa na kutupiliwa mbali kule jua siku hiyo. Kisha kataja athar za baadhi ya ulama rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tayib, wa idha an-nujumu nkadarat, na pindi nyota zitapuputika. Inkadarat ay intatharat, qala Ibn Kathir.
Intatharat, kama qala ta'ala wa idha alkawakibu intatharat. Wa aslu al-inkidar al-insibab, asli ya inkidar ni kule kupukutika kule, insibab, kumiminika kitu na kupukutika. Na pindi nyota zitapukutika, nyota siku hizo zitapukutika hivi na kuanguka chini. Tayeb, kuonesha kwamba siku hiyo ni siku nzito sana, kama tulivyotaja riwaya hapo mwanzo. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yataondoshwa. Qala Ibn Kathir ay zalat an amakiniha wa nusifat, pindi majabali yataondosha sehemu zake, wa nusifat, na kung'olewa, faturikat al-ardhu qa'an safsafa, ikaachwa ardhi ikiwa ni nyeupe tambarare. Na pindi majabali yataondoshwa na kutolewa majabali yakaendeshwa, yakatolewa alafu yakaendeshwa. Wa idha aljibalu suyirat, pindi majabali yatakapoondolewa na kuendeshwa. Wa idha al-isharu utilat, na pindi ngamia, al-ishar ni ngamia, isharu al-ibil. Wa idha al-isharu, na pindi ngamia, utilat, watakapoachwa bila mchungaji. Utilat ay suyibat wa turikat. Qala Mujahid, Mujahid asema hivi, Ibn Jabr, kwa maana watakapoachwa pasina ya mchungaji na mfugaji. Wa idha al-isharu, na pindi ngamia, utilat, watakapoachwa bila mfugaji msimamizi. Atala, utilat ay turikat wa suyibat, ay ahmalaha ahluha, watawaacha waangamia watu wake. Qala Dhahhak isnadun hasan. Hakuna atakayewatizama, hakuna wa kuwakamua, hakuna kuwalisha, hakuna kufanya hivi. Turikat la ra'iya laha, wal maana fi hadha kullihi mutaqarib. Qala Ibn Kathir wal maqsud anna al-ishara min al-ibil wa hiya khiyaru, maqsudio kwamba ishar, idha al-ishar ni wale ngamia wazuri, khiyaru, wal hawamil, wale waliobeba ujauzito. Minha qad wasalat fi hamliha ila ash-shahr al-ashir, wengine washafika katika ujauzito miezi 10. Hiyo moja inaitwa ushara, nyingi ni ishara. Ngamia wataachwa bila wafugaji. Wa idha alwuhushu, na pindi wanyama, hushirat, watakapokusanywa, na pindi wanyama watakapokuja kukusanywa, hushirat alwuhush, wanyama, hushirat, watakapokuja kukusanywa. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitawashwa moto, bahari zitawashwa moto siku hiyo. Yawmun adhim. Walbahr almasjur, idha albiharu sujirat, na bahari zitawashwa moto. Walbahri almasjur, hiyo wengine wamesema sujirat, sujirat au sujirat, qiraa wamesema baadhi ya ulama hivyo. Yursilu Allahu ta'ala alaiha ad-dabur fatusiruha wa tasiru naran ta'jaj, moto utakuwa unawaka kwenye bahari. Naam, sema qad taqaddama al-kalamu alaiha fi dhalika inda qawli ta'ala wal bahri al-masjur. Ala kulli hal. Wa idha an-nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitaunganishwa, Zuwijat, zawaji ni kule kuungana wanandoa wawili, lakini hapa zuwijat ina maana ya kuunganishwa, nafsi zitaunganishwa. Wa idha an-nufusu zuwijat. Qala Ibn Kathir, ay jumia kullu shaklin ila nadhirihi, itakusanywa kila nafsi kwenye mithili yake, kwenye mfano wake. Kila nafsi inaunganishwa na inayofanana naye. Kauli taala, ushuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wafufueni waliodhulumu na jamaa zao. Kwa hiyo waliodhulumu watakuwa na jamaa zao, waumini watakuwa na wenzao. Qala Ibn Abi Hatim hadathana Ibn Kathir ataja riwaya, hadathana abi hadathana Muhammad ibn Sabbah al-Bazzar حدثنا الوليد بن أبي ثور عن سماك عن النعمان بن بشير أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا النفوس زوجت قال الضربان الضرباء كل رجل مع كل قوم كانوا يعملون عملا. Nasema ni watu kufufuliwa, kila mtu na wenzake walikuwa wakifanya matendo yanayofanana. Wadhālika bi anna Allah yaqulu, na hii ni kwa sababu Allah atasema wa kuntum azwajan thalatha fashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun hum dharba. Kwa watu watafufuliwa wakiwa hivyo. Sanaduhu hasan. Wa idha an-nufusu zuwijat, pindi nafsi zitaunganishwa. Wa idha al-maw'udatu su'ilat, na pindi binti aliyeuawa akiwa hai, aliyeuawa atakuja kuulizwa. Al-maw'uda hiya al-bint allati qutilat, binti aliyeuawa, kama ilivyokuja katika kauli yake Taala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Ilikuwa zamani kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akipata habari mke wake amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake unakuwa mweusi umejikunja, kadhim, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, akijificha na watu kutokana na kile kibaya katika nadharia yao alichobashiriwa. Ayumsikuhu ala huni am yadusuhu fi turab, afikirie sasa abaki naye hali ya kuwa ni udhalili, yani kwa maana ilikuwa kuzaliwa mtoto wa kike kwa mtu ni udhalili. Am yadusuhu fi turab, ama amfukie kwenye udongo. Ala saa ma yahkumun. Idha bushira bil untha dhalla wajhu muswaddan. Zimekuja aya sehemu mbili kama hizo, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumleta mtume na Qur'an, fa'azza almar'a, mwanamke akapata utukufu, au azzat almar'a, mwanamke akapata utukufu. Alikuwa mwanamke hapewi mirathi kipindi hicho. Qur'an ilipokuja ikampa nafasi na sehemu ya kurithi, sababu zamani hata kama alikufa ni mumewe, ndugu yake, mtoto wake, hamrithi. Qur'ani ikaja ikampa nafasi ya kurithi. Uislamu. Alikuwa mwanamke anarithiwa kama mali, akifa ndugu analazimika, yani ndugu analazimika kumrithi, kumuoa lazima lazima. Allah subhanahu wa ta'ala kumleta mtume akamteremshia ayat kumwambia la tarithu nisaa karha, siwarithi wanawake kuwalazimisha. Naruhusiwa kumuoa mke wa ndugu yako akifa, lakini si kwa kulazimisha, kitaka mwenyewe. Zamani ilikuwa wanawarithi lazima lazima, wazee wanakaa, wewe utaenda kwa fulani, hataki anataka hivyo. Qur'ani ikaja kamheshimisha mwanamke. Wa hakadha, mwanamke alikuwa ni kama udhalili zamani, lakini mwanamke amepewa nafasi kubwa. Sasa wanawake wenyewe hawatambui nafasi yao. Sasa hawa waliouawa hao kwa sababu kama hizo, wa idha almauudatu suilat, na pindi binti ataulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa lipi dhambi ameuawa, kwa dhambi gani ameuawa? Bi ayi dhambi, kwa lipi dhambi, qutilat, aliuawa. Qala Ibn Kathir, hakadha qira'atu al-jumhur, suilat suilat. Walmauudatu, akasema na almauuda hiya allati kana ahluha aljahil, Ahlul jahiliya yadhusunaha fi turab. Almauuda ni binti ambayo walikuwa watu wa jahilia wakimficha na kumfukia chini ya udongo, karahiyatul banat, kwa kuwachukia mabinti. Fa yaumul qiyama tusalu almauuda, siku ya kiyama ataulizwa binti, ala ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani ameuawa, liyakuna dhalika tahdidan liqatili, ili iwe ni makemeo na adhabu kwa yule liqatili aliyemuua. Fa idha suila almadhlum, atakapoulizwa aliyedhulumiwa, fama dhannu dhalimu idha, itakuwa ni dhana gani ya dhalimu? Kama aliyedhulumiwa anaulizwa alafu aliyedhulumu yupo, la shaka anapata tabu yule aliyedhulumu. Wa hakadha. Tayeb, qala ta'ala wa idha as-suhufu nushirat, na pindi as-suhuf, suhuf ni kurasa au vitabu, daftari. Wa idha as-suhufu nushirat, as-suhuf madaftari, nushirat yatatawanywa, na pindi madaftari yatakapotawanywa, madaftari ya matendo yatatawanywa siku hiyo. Wa idha as-samaa'u kushitat, na pindi mbingu itang'olewa, mbingu itang'olewa siku hiyo ya Kiyama, yaumun adhim. Kushitat ay ujtudhibat, qala Mujahid ibn Jabr, itang'olewa mbingu. Wa idha as-samaa'u kushitat. Wa idha al-jahimu su'irat, na pindi jahannam au jahim itachochewa. Wenyewe wakitizama sa jahannam inachochewa, aljahim moto utachochewa siku hiyo. Uhmiyat, tawasho sawa sawa. Wa idha aljannatu uzlifat, wa idha aljannatu uzlifat ay qurribat, na pindi pepo itasogezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na pindi pepo itasogezwa. Qurribat ila ahliha, itasogezwa kwa watu wake. Sasa hapa ndio jawabu sasa. Alimat nafsum ma ahdarat,